Inakuwaje Dully?
Poa poa.
Na umetoka kwa tukio kubwa sana la Juma Jux. Nataka tumzee Juma Jux kwa ufupi sana.
Yeah.
Ushikaji wako na Juma Jux upo vipi?
Juma Jux mimi ni brother wangu na ni mtu ambaye amekuwa akinisupport sana, ni mtu ambaye kiukweli wakati nakuwa pia namwangalia yeye pia kama mtu ambaye anani-inspire na anafanya vitu vizuri. Kwa hiyo ni yeah, he's my brother. Yeah.
Kwa mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao tumedondoshewa sana EP nyingi, album nyingi. Nataka tuzungumzie issue kwa ufupi sana. Wasanii wetu wamekuwa kama wameamka kwa kiwango fulani kwamba wameamua kudondosha vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Pengine mwaka umekuwa ni mwaka wa baraka sana.
Yeah, kweli na ndo hivi inavyotakiwa iwe. Industry iweze kukua zaidi. Kama unavyoona wanazindua album lakini hawazindui ile kinyonge. Kama hii tukio la leo, event ya leo, ukiangalia kuanzia nje mpaka ndani, mazingira yake inaonyesha tosha ni jinsi gani mziki wetu unakuwa na unawalipa pia, maana vitu kama hivi, kama kitu akilipi hauwezi kuwekeza kama hivi. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana. Yeah.
Upande wenu wa comedy umekuwa ni upande ambao unafanya poa sana na umekuwa ni kama mtu ambaye watu wengi wanakuangalia sana. Mama Chogo Chogo wamekuwa wanafanya poa sana. Imekuwa ni kitu cha kawaida sana hivi sasa tasnia ya comedy kuwa inafuatiliwa zaidi. Nataka uniambie imekuwaje kwa sasa hivi imekuwa ni tasnia ambayo inafanya poa sana, lakini nyuma ilikuwa inafanya kawaida sana, sio kama sasa hivi mnavyofanya.
Mi nadhani hata nyuma ilikuwa inafanya vizuri, ila tu labda kwa sababu hakukuwa na mitandao, watu walikuwa hawaoni sana mpaka ununue CD, na hata hizo CD uwe na uwezo nazo pia za kununua. Ila sasa hivi inaonekana pia imekuwa kutokana pia na utandawazi, mtu anaweza akachukua simu yake tu akajirekodi, basi kawa kitu kikubwa. Kwa hiyo tunaona watu wengi wanatoboa kupitia tu simu zao, ndo tunaweza tukaona pia ni jinsi gani mitandao pia inasaidia kupush kitu. Yeah.
Kuna post uliposti Instagram ukiwa unampa mkono Diamond kama akakukumbatia. Romy Jons akacomment kwamba uache shobo.
Romy Jons ni brother yangu na ni mtu ambaye tunatanianaga. Kwa hiyo yeah, nadhani ilikuwa tu katika moja ya matani. Yeah.
Kuna namna watu wamechukulia serious sana kwamba DULLVANI una shobo sana.
Yeah. Watu wamechukulia hivyo na sio vibaya pia mtu kuchukulia vyovyote anavyoweza, ila kikubwa ni kwamba una enjoy unachokifanya. Mimi Diamond amekuwa mtu ambaye namkubali, ni mtu ambaye nikimuona sehemu sitokaa mimi nikapata amani bila kwenda hata kumsalimia na vitu kama hivyo. Alafu pia kupata nafasi yenyewe ya kuwa karibu na Diamond, kusalimiana na Diamond, unaweza ukajua ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo ukiipata lazima uitumie vizuri, yani lazima ushoboke. Tunaona kina Baba Levo wanamsupport sana Diamond kwa sababu pia Diamond ni mtu ambaye ana show love, yani ana love back. Ukimuonesha upendo na yeye anarudisha kwa upendo. Yeah.
Pengine kwa namna hiyo watu wanaweza kupelekea sasa DULLVANI unaanza kunaelekea kwenda kuwa chawa. Watu wanaweza wakadoubt kwamba sasa DULLVANI anapoelekea huku anaanza kuwa chawa Diamond.
Mimi sielewi maana yake chawa, sijui yani chawa inamaanisha nini.
Chawa ni mtu ambaye analeta shobo na mtu fulani pengine kwa ajili ya kitu fulani, ama anakuwa na support kila kitu mtu, kila kitu ambacho yule anakuwa anakiongea.
Sasa mimi sileti shobo kwa sababu Diamond ana kitu fulani. Mimi ni mtu ambaye nimeanza kumsupport Diamond tangu niko mdogo, tangu 2017. Nimekuwa ni mtu ambaye nafanya video covers, lakini nilikuwa nimeweka malengo kwamba siku moja nije kufahamika, yani hata anijue tu. Kwa hiyo nina mapenzi naye kweli. Kwa hiyo siwezi kuwa chawa kama hivyo ulivyo define chawa, kwa mimi kwake siwezi kuwa chawa. Mimi ni shabiki.
Kuna namna watu siku hizo wanamuita Asake wa Tandale.
Nani?
Asake wa Tandale.
Ndo nani?
Diamond.
Kwa nini?
The way nywele anavyoweka na hiyo kauli alitoa Harmonize kwamba Diamond ni Asake wa Tandale.
Tutazame tu Asake na Diamond. Ni nani mtu ambaye ana influence kubwa kwenye social media labda? Nani ambaye ana followers wengi kwenye mtandao wake wa kijamii? Nani ambaye labda mziki wake unafika mbali zaidi? Tuseme tu labda kwa sababu ni wa Nigeria, basi ndo hata wakitoa nyimbo inasikilizwa sana duniani. Twende kwa kutazama records. Kwa hiyo Diamond ameanza kabla ya Asake. Mimi nimeona hicho. Kwa hiyo sasa huwezi kumuita mtu ni copy ya mtu fulani ambaye yeye ameanza kuliko huyo. Mimi sikubaliani nacho hicho kitu.
Kwa yule mtu aliotoa kauli hiyo unamchukulia Harmonize.
Nani katoa? Ndo nani?
Harmonize umjue sio?
Asi, yani sijajui, sijaelewa yani ndo nani katoa hiyo kauli.
Katoa Harmonize kwa Kama msanii wa Bongo Flava.
Kama nani? Msanii gani? Ipi?
Kwa hiyo Harmonize sio msanii wa Bongo Flava.
Anakuuliza sasa, sababu yani Diamond anafanya mziki kutoka Tanzania na huyo nani
Si Bongo Flava hii? Harmonize.
anafanya mziki pia wa hapa Tanzania. Kwa hiyo zikiwa diss za namna hiyo, kunaonekana kuna namna moja ya kushushana, na wakishushana kunakuwa hakuna mtu ambaye anapata faida zaidi ya taifa letu kuteketea, mziki wetu kushuka, alafu inakuwa hatumnufaishi mtu. Kwa hiyo sasa mtu akitoa kauli kama hiyo sio ya kuisupport, ni ujinga, mimi naweza nikasema
Ni ujinga.
mkubwa sana.
Hivi sasa nataka tuzungumzie issue ya Juma Jux. Jux amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana na albamu yake imetoka, nadhani utakuwa umeisikiliza. Ina tofauti gani na album zilizotoka hivi karibuni
Mimi mara nyingi huwaga naendaga kwa Jux pale nyumbani kwake, sababu ni mtu ambaye kama nilivyokuambia ni brother wangu, na ni mtu ambaye kiukweli hata ukienda wewe ni lazima akusikilizishe zile ngoma zake. Unajua msanii sio wale tu watu wanaomzunguka kumwambia kitu chako kikali. Kwa hiyo huwa anajaribu kusikiliza comments ya kila mtu kwamba hapa itakuwa hivi, hapa hivi, hapa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikisikia hii album baadhi ya nyimbo long time kidogo, ni kiukweli hii ndo album bora ambayo inafunga mwaka.
kuliko album zote?
I'm telling you.
Basi shukrani sana.
Hii ni album bora ambayo inafunga mwaka.
Shukrani sana.
Yeah, asante sana. Simtajie watu wa ajabu next time.